Kaka yetu, na nafikiri Qur'an umemletea.
Hii ni Qurani na inatakana uhifadhi vizuri, uilinde vizuri kama vile unahifadhi Biblia yako. Hii usiende nayo chooni. You take it with care. Iko ni tafsiri ya Kiswahili, Kiswahili unaelewa, utasoma, utafaidika, alafu pia utachukua namba zetu, mahala uelewi utatuuliza. Maana sisi ndio walimu wa hiyo.
Utachukua namba wake. Mwalimu wetu kwa mujibu wa Biblia ameenda kuabudu msikitini. Wanafunzi wanafaa kwenda wapi?
Wanafunzi wanafaa wafuate hiyo sheria yake, waende kwa nyumba ya Mungu kwenda kumwabudu yeye mwenyewe, ambaye Yesu alienda.
Waende wapi? Ambaye Yesu alienda. Na kwa mujibu wa Biblia tumeona Yesu alienda msikitini.
Alienda kwa msikiti.
Kwa hivyo inafaa mimi na wewe ambaye ni wanafunzi wa Yesu twende msikiti?
Si msikiti, wacha nikutoe.
Naam.
Msikiti ni sawa, Yesu Kristo alienda kwa msikiti.
Ndio. Aha.
Lakini hata nyumba ya Mungu, hata anasema pale wawili au watatu wanaokusanyika pamoja wanaongea neno langu, niko pamoja nao.
Ndio. Ndio. Ndio, mimi nipo.
Hata vile Yesu ako mahali
Na mimi nakubaliana na maneno yako ni mazuri.
yeah.
Mahali popote ambaye wawili wako wanayezungumza maneno ya Mungu tunakubaliana.
Wawili au watatu wanazungumza neno langu, ako pamoja.
Lakini baada ya kunena hayo maneno, Yesu alienda milimani akahubiri, katika bahari akahubiri, nchi kavu barabarani akahubiri. Lakini siku ya ibada kawaida yake alikuwa akienda wapi?
Alikuwa anaenda kwa msikiti.
Kwa pamoja? Kwa hivyo kuna kama sisi sasa tunahubiri hapa barabarani, tunahubiri kila mahali, lakini siku ya ibada tunaenda msikitini.
Unajua, wacha nikuambie.
Niambie rafiki yangu,
Yesu alikuwa anaenda kwa msikiti sababu hiyo ilikuwa desturi ya Wayahudi.
ya kwenda msikitini.
Ya, na kitu kingine ningetaka kuelezea, Yesu kama ulikuwa naona Yesu wakati wa watu walikuwa nakunywa divai.
Ndio.
Divai ilikuwa ni desturi ya Wayahudi.
Ndio.
Kama vile unaweza kuja kwangu tukunywe chai. Hiyo ilikuwa divai watu walikuwa nakunywa wakikaa pamoja namna hii, wakinena. Naye Yesu aliingia kwa msikiti sababu ilikuwa desturi ya Wayahudi.
Na the last question, kama Yesu alikuwa anaenda msikitini kama ilivyokuwa desturi yake, kanisa imekuja duniani baada ya Bwana Yesu na miaka ngapi na nani kaanzisha?
Akaingia pale. Kanisa ilikuja after Christ.
Kanisa imekuja duniani after Christ.
After Christ.
The question, nani kaanzisha hiyo kanisa?
Kanisa ilianzisha pale wakati Paul alikufa pale Rome, wakajenga kanisa pale.
Ndio. Ndio.
Na ndio naona pale anasema kwamba juu ya mwamba wangu nitajenga kanisa langu. Na pale kanisa ikaanza pale na watu wakaweza kueneza injili la Bwana.
Kwa hivyo kanisa
Sababu tuliandikwa sisi kama sisi wa Kristo, tuliitwa wa Kristo sababu tunaambiwa tunafanana na Kristo.
imeanza duniani baada ya Christ.
Baada ya Christ.
Na mimi nakubali na wewe 100% maneno yako ni kweli. Kanisa imekuja duniani 14 years after Jesus Christ na Mtume Paulo.
After Jesus Christ. Mtume Paulo.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:25. Hebu sikia habari hiyo. Yaani kaka yetu ni mzuri na ndio maana alihama Roman Catholic because anazungumza the fact. Na kama unaongea ukweli hakuna mtu ambaye atakupenda. Utakuwa wewe ni adui na utakuwa wewe haufai. Ukiongea uongo wanadamu watakupenda. Ukizungumza ukweli utakuwa wewe ni adui haufai. Kaka yetu aliwauliza kwa nini mnaweka masanamu ndani ya kanisa, akaambiwa wewe mambo yako ieleweki. Akaona hapa kuna siasa, akahama. Leo sio Roman Catholic. Na utahama huko utaenda mahali Yesu alikuwa. Because hapa ndio the point na ndio the main point. Na msoma 25.
Matendo ya Mitume 11 25.
Naam.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Aha. Naam.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi na kuwafundisha watu wengi.
Aha. Aha. Hey. Ndio.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Aha. For the first time Wakristo kupatikana duniani wameitwa Antiokia baada ya kufundishwa na Mtume Paulo. Yesu ashaenda wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo kanisa imeanza miaka 14, Yesu ameenda mbinguni na Mtume Paulo, kweli?
Ni ukweli.
Sasa my friend, kama Yesu akiwa duniani alikuwa akiabudu msikitini, alikuwa akienda msikitini. Leo wewe umemfuata Paulo kwenda kanisani, hauoni kidogo atakuwa uko kando na Bwana Yesu?
Unajua mimi nimekuambia mzuri.
Ndio.
Mahali popote tunapokusanyika wawili au watatu wanakusanyika pamoja, Mungu ako katikati yetu na tunasali kama saa hii nakuanga nikihubiri pale kitu kama saa 6:30 mpaka saa 7:30 pale viwandani hapo.
Unahubiri wapi?
Unaona hapo viwandani hapo na kuanga na injili hapo, si niko nayo hapa.
Ndio. Ala, uko na Biblia yako? Hebu nione kidogo. Kumbe nazungumza na mhubiri hapa. Mimi sina, lakini nasikia sauti kwa mbali, nasikia huyu ni mtu ambaye anaguruma. Asante sana. Habari kijana?
Mzuri.
Mambo vipi?
Fresh.
Waitwa nani?
Andrea.
Andrea ni Mkristo au Muislamu?
Ni Mkristo.
Asante. Naona unasikiza kwa makini maneno ya Mungu. Je, una swali ungependa kuuliza?
Sina swali.
Hauna swali. Lakini umesikiza maandiko vizuri tumeyasoma hapa eh?
Nimesikiza.
Umesikia Yesu alikuwa akienda kuabudu wapi?
Msikitini.
Kama Yesu alikuwa akienda msikitini, utakuwa na tena Biblia ile ya zamani kweli. Hebu iangalie vizuri kama ina mapito. Kama Yesu alikuwa akienda kwa msikiti kwenda kufanya ibada, kanisani anaenda kufanya nini? Na kaka yetu amethibitisha kanisa imeanza after Christ, 14 years after Jesus. Kwa hivyo Yesu akiwa duniani hakuacha kitu kama hiyo, imekuja baada yake. Kwa pamoja.
Nakusikiza.
Kwa hivyo kama wewe ni mfuasi wa Yesu inabidi uende wapi? Tuseme kama utakuwa ni mfuasi wa Bwana Yesu itabidi uende wapi?
Msikitini.
Ili uwe mwanafunzi kamili wa Bwana Yesu uende wapi?
Msikitini.
Are you ready? Ni wewe mwenyewe tusema are you ready?
Bado.
Anasema hayuko ready.
Hauko ready kwenda na Yesu.
Hebu nitolee, iko sawa eh? Asante. Kidogo nataka nimpatie zawadi kijana alafu nikuje kwako. Anasema ndiyo Yesu kaenda msikitini. Kaka yetu amethibitisha Yesu alikuwa akienda msikitini, lakini anasema I am not ready. We Yesu Bwana asema yuko ready. Yesu nasemaje? 7:24 Mathayo. Nampatia Yesu habari yako, tusikie Yesu anasemaje.
7:24.
Mathayo.
7:24 Mathayo.
Mathayo. Aha.
Inasema hivi, basi kila asikie haya maneno yangu
Yesu asema ukisikia maneno yangu mimi Yesu naenda kuabudu msikitini na ukanifuata, ni maana ukaenda msikitini.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ala, ukimfuata Bwana Yesu mahali alikuwa akienda, ina maana umeamini maneno yake, utakuwa mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Na mtu ambaye hana akili, Kibaki alikuwa akimuita nani?
Kumbafu.
Naye Yesu anasemaje? 26 hapo hapo.
Na kila asikie haya maneno yangu
Na mwingine akisikia maneno yangu akasema I am not ready.
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Sasa kijana, kati ya mtu mwenye akili na mpumbavu anachagua nani?
Mwenye akili.
Mwenye akili anasikia maneno ya Yesu na kumfuata Yesu, right?
Yes.
Yesu kaenda kuabudu msikitini. Kama uko na akili unafaa kwenda wapi?
Msikitini.
Ili uwe na nini?
Na akili.
Uko tayari?
Huyu kijana naona yuko sawa.
Uko tayari? Unasemaje? Are you ready? Mimi nilikuwa Mkristo wa New Apostolic Church. Nilikuwa mwimbaji 4 good years, nimeimbisha kanisa nikiwa choir master. Miaka miwili nimekuwa mwalimu wa Sunday school ndani ya New Apostolic Church, lakini nikaruka fence baada ya kuona kumbe Yesu alikuwa yuko huko, alikuwa yuko huko.
Kuna swali.
Uliza rafiki yangu. Wala usiwe na uliza tu. Be free.
Na au Waislamu kusema kweli huwa wanaenda kuabudu msikitini.
Ndio. Ndio.
Na huku msikitini huwa wanaenda. Huwa ni ukweli wanamwabudu Yesu ama kuna miungu yao huwa wanaabudu?
Sisi jambo la kwanza hatumwabudu Yesu. Kwa maana Yesu ni mtume wa Mungu. Hawezi kuabudu mtume, unaabudu Mungu ambaye ametuma mtume. Yesu katumwa na nani?
Na Mungu.
Sasa tunaabudu huyo Mungu aliyemtuma Yesu. Yesu ni mtume, utaabudu mtume namna gani? Unaabudu yule Mungu mwenye kupeana permission. Yesu amekuja ametufunza Mungu yuko na Mungu ni mmoja. Hebu sikia Yesu anasemaje 17:1 Yohana. Alafu nifungulie Qur'an usikie Yesu yupo ametajwa, lakini yeye ni mtume kama Musa, kama Ibrahimu na kama wengine, kama Muhammad. Hao ni mitume wote. 17:3 Yohana. Sisi hatuabudu miungu wala masanamu wala tunaabudu Mungu ambaye yuko hai. Mungu ambaye hajawahi kuonekana wala hana sifa kuonekana.
17:3.
Naam.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu asema na uzima wa milele ndio huu,
wakujue Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani?
Mtume wa Mungu.
Hebu sikia Qur'ani. Maybe hujasikia Qur'ani, mfungulie Qur'ani hapo. Qur'ani pia inakubali Yesu ni mtume. Kwa hivyo sio Mungu, tunamheshimu, tunamkubali kama the messenger aliyotumwa na Mungu. Hebu Qur'an 61:6 Qur'an. Hii ndio Qur'ani yetu sasa.
61:6.
Sikia habari ya Bwana Yesu kwanza. Na mpaka kuzaliwa kwake na Mariamu mwanamke pasina mwanaume, Qur'ani imetajwa. Miujiza aliyoifanya Bwana Yesu ndani ya Qur'ani imetajwa.
Hebu soma 61:6 Qur'ani.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi,
Anaambiwa we Muhammad wakumbushe aliposema Yesu, Jesus the son of Mary, kuambia Jews, kuambia Mayahudi, Enyi wana wa Israeli.
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Yesu asema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
nisadikishe yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Amekuja kusadikisha aliyokuwa kabla yake katika Torati.
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Unasikia? Kwa hivyo Yesu ndani ya Qur'ani ametajwa. Sikia kuzaliwa kwake, alafu uniambie ni tofauti na Biblia ama iko sawa? 3:45 Qur'an.
3:45.
Hii ndiyo Qur'an Waislamu tunaifuata. Na hii imetuambia kwa vitabu ya zamani kuna Torati, Zaburi na Injili. Na as a Muslim is a must Waislamu kuamini Torati, Zaburi na Injili. Soma.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
e Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume.
unakubali Yesu amezaliwa bila mwanaume na mwanamke bikira?
Hapana.
Yesu amezaliwa na baba na mama? Yesu alikuwa na baba
Ndiyo alikuwa na baba
hapa duniani ambaye alimuoa Mariam akazaa naye?
hapa duniani.
Huyu ina maana hana.
Huyo
Hebu mchungaji nieleze, Yesu alipokuwa amezaliwa, amezaliwa na baba na mama au na mwanamke peke yake?
Alizaliwa na mwanamke lakini kwa ujumbe wa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Mariamu hakuolewa na mwanaume vile sisi tunaoa.
Olewa na mwanaume.
Na Qur'an imesema Mwenyezi Mungu anampatia habari nzuri ya kuzaa mtoto bila nani?
Mwanaume.
Unakubaliana na hiyo maneno kwamba ni ya kweli, kwamba Mariamu amezaa mtoto bila nani?
Nakubaliana nayo. Ni ukweli.
Bila mwanaume.
Kwa hivyo sisi kama Waislamu hatuabudu masanamu, hatuna miungu. Mungu amekataa, anafaa kuabudiwa peke yake. Mungu mmoja ambaye hana mfano. Kwa pamoja?
Kusikia.
Yule Mungu ametuma Musa, Mungu amemtuma Yesu, Mungu ametuma Ibrahimu. Huyo ndio Mungu wa kweli ambaye sisi kama Waislamu tunamkubali na kumfuata. Pamoja.
Pamoja.
Umejibiwa swali yako?
Nimejibiwa.
Unasemaje? Uko tayari sasa kuwa Muislamu?
Okay, na nimesikia hapa mkisema kwamba Yesu alikuwa anaenda msikitini.
Ndio. Ndio.
Sasa ni kama nyinyi pia mnahimiza watu vile sasa Yesu alikuwa akienda msikitini, pia akasema wafuasi wake wamfuate.
Ndio. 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 Yesu asema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba mpaka kwa njia ya mimi. Kwa hivyo kama unataka kwenda kwa Mungu ni mfuate nani?
Mfuate Yesu
Yesu kaabudu wapi?
msikitini.
Ili uende kwa Mungu na wewe uende wapi?
Kwa Yesu.
Ndiyo maneno hayo. Unasemaje? Ndio ukweli huo. Maana ambayo upingiki. Unasemaje? Uko tayari?
Bado.
Hakuna kulazimisha, tunaambiwa katika Uislamu la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu katika Uislamu, ni wewe mwenyewe. Ukiona umeridhika sawa, ukiona bado it's up to you. Lakini sisi kama Waislamu kazi yetu ni kubwa, ni kufikisha. Sisi tumekufikishia, it's up to you, ima utafuata ama utafuata. Kwa Mungu lawama tumejiondoa kwamba sisi tulimfikishia kijana na akaona ukweli. Kwa pamoja?
Wacha mimi nikokosoa hapo.
Naam, kakangu anaendelea kupekua pekua Qur'ani, anaiangalia. Ndio ushaona Qur'ani maisha yako?
Sijawahi ona Korani. Ndio maana nimeitisha hiyo Korani.
Ndio mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Kitabu kitamu hiki ukikisoma bila shaka utakuwa mchungaji mzuri sana.
Nitaipata Korani wapi?
Qur'ani ziko nyingi.
Wapi?
Sheikh hata sasa hivi tuko naye.
Usinipatie ni
Saa hii utapatiwa, alafu utachukua namba yake. Ni mhubiri. Ni mhubiri huyu. Anahubiri. Tutenge siku anahubiri. Anahubiri? Tutakaa na yeye chini, tuchukue namba yake, tutakuwa mazungumzo zaidi na yeye.
Tutaenda naye hivi tukienda hivi msikitini, tuende pale tumpatie Korani.
Ndio. Hii Qur'an ya Kiswahili utaipata, uisome, uelewe kabisa. Bila shaka wewe ukiwa Muislamu utakuita Omar. Mtu mzuri sana.
Sawa.
Wewe kakangu, tulikuwa tunaendelea na Roman Catholic.
Sawa.
Tumeona kwanza masanamu na mchungaji amethibitisha masanamu ni makosa, hiyo tumeondoa. Kosa, ngoja kabla useme kosa la pili. Hii unajua umezungumza, hasa ni upande wa kwenu na sisi tunakuhoji kuhusu dini yako. Kosa la pili ambao Roman Catholic wanaifanya. Roman Catholic ukiingia ndani kuna mtu anaitwa father. Kweli uongo?
Kuna fata
Father ako na mke.
hana mke.
Kwa nini father asioe?
Kuna mahali Biblia inasema kama umejitolea kuendeza injili ya Bwana, jitolee. Kama we mwenyewe umejitolea kuwa na bibi, jitolee.
Swali, kwa nini father haoi mke akaishi naye? Ni sheria ipi kwa Biblia inamkataza asiwe na mke?
Si eti ni sheria ipi nakataa.
Hiyo ni maandiko inanena kwa Biblia.
Katika Biblia kuna mahali popote nasema father asiwe na mke?